Yes, Mheshimiwa Mbowe, karibu.
Asante.
Ndio.
Sisi familia ya Chadema tumepokea kwa mshtuko mkubwa sana taarifa ya kutangulia mbele ya haki kwa aliyewahi kuwa kiongozi mwenzetu Mheshimiwa Edward Lowassa. Nimekuja hapa kuiona familia, kuipa pole na kuwapa pole Watanzania wote ambao wameguswa na msiba huu ambao kwa kweli ni msiba mkubwa kwa taifa letu. Mheshimiwa Lowassa, kama ambavyo wote mnajua, tumefanya naye kazi kwa karibu sana akiwa mgombea wa urais wa chama chetu na umoja wa Ukawa mwaka 2015. Baadaye akaendelea kuhudumu kama mjumbe wa kamati kuu ya chama. Kwa ni mtu ambaye nimefanya naye kazi kwa karibu sana na mfahamu kwa karibu sana. Taifa limempoteza mtu muhimu mno, na ni bahati mbaya sana tu kwamba wakati mwingine umakini wa watu ama uhalisia wa watu hujulikana baada ya msiba. Ndio watu wanapojitambua kwamba tulikuwa tuna hazina kubwa ambayo pengine taifa halikuweza kuitumia kama ambavyo ilistahili. Lowassa alikuwa ni kiongozi makini sana, lakini zaidi ni mtu ambaye aliwaunganisha watu wengi sana. Aligusa watu wengi sana katika maisha yake ya kawaida, maisha yake ya kikazi, maisha yake mahali popote aligusa watu wengi sana. Ndio sababu mtakumbuka kwamba huyu alipaswa kuwa kiongozi makini na mwenye nafasi kubwa katika nchi yetu kwa wakati wake. Lakini bahati mbaya tena hatukuitumia nafasi ile, na hayo mengine yaliyobakia ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Tunaiombea familia yake subira, naye mwenyewe tunamtakia mapumziko mema huko kwa Muumba wetu. Asanteni sana na poleni sana Watanzania wote.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tumesikia taifa limetoa salamu za kusema maombolezo na siku 5. Je, kwa kuwa Lowassa alihudumu kama mgombea wa urais na pia kama mjumbe wa kamati kuu, kipindi ambacho Chadema akapata mafanikio makubwa sana kuliko labda nyakati zingine, unatoa neno gani kwa wapenzi na wanachama wa Chadema juu ya kuomboleza msiba huu mkubwa kwa mtu ambaye alikuwa ndani ya chama chetu?
Lowassa alikuwa ni kiongozi mwandamizi katika taifa na hata msiba wake unaratibiwa kiserikali na kitaifa. Kwa hiyo kauli iliyotolewa na serikali kuhusiana na msiba huu ndio kauli ambayo tunapaswa wote kuisimamia na kuilinda, kwa sababu huyu ni kiongozi ambaye msiba wake unaratibiwa na sheria. Kwa hiyo sisi kama Chadema, kama familia ya Chadema ni sehemu ya familia ya Tanzania wote, tunaungana na Tanzania wengine wote katika kumtafutia safari njema ya mwisho mheshimiwa wetu, kiongozi wetu Mheshimiwa Lowassa.
Asante sana mheshimiwa.
Haya, asante.
Nashukuru sana.
Haya kaka, asante sana. Nashukuru sana.